Leo tunahitimisha mkutano wetu wa mwisho katika huduma yetu na mwanzo mpya wa shughuli zetu za kanisa. Nina mambo machache ya kusema kabla ya hotuba yangu baadaye. La kwanza, shukurani. Kwanza napenda kuwashukuru ninyi wote kwa kuwa watulivu na kushiriki kikamilifu katika mkutano huu. Lakini kipekee ninapenda kuwashukuru wageni wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wageni wetu wametufundisha. Biblia inasema muwapokee wageni, si ndio? Sasa mnapowapokea wageni, inawezekana hao ni malaika wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naamini wageni ambao tumewapokea, tumekuwa nao, wamekuwa baraka sana kwetu, bila shaka, si ndio jamani? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wametufundisha mengi bila shaka, katika yale waliozungumza na katika yale ambayo wametushirikisha, wameshirikiana na sisi katika kufanya. Ninaomba niwashukuru wageni wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Niwashukuru wageni wetu kwa uvumilivu. Niwashukuru wageni wetu kwa utayari. Tulipowaomba, tulikuwa tumemwalika Vicar General kutoka mbali. Tulikuwa tumemwalika Vicar General kutoka Kenya, Kericho, na mke wake waje washirikiane nasi kama sehemu ya dayosisi rafiki kati ya dayosisi yetu na dayosisi ya Kericho. Lakini kwa bahati mbaya basi haikuwezekana kutokana na udhuru ambao ilikuwa vigumu kwake Vicar General yule kuja kututembelea. Ana shauku, ana hamu na anasema bado yupo tayari, tukimwalika kwa namna nyingine anaweza kuja, ila sasa alikwama kutokana na sababu alizozitoa. Niliona kweli isingekuwa rahisi kwake. Alisema alijitahidi sana lakini alishindwa. Pamoja na hayo, nikasema sasa tunafanyaje? Nimehangaika sana, lakini Mungu akaniambia, wewe si una rafiki yako? Si una rafiki yako? Si una ndugu yako? Ndugu yako na rafiki yako ni Dayosisi ya Morogoro. Na kwenye Dayosisi ya Morogoro wako wachungaji wengi, lakini kwa kweli yuko mmoja kati ya wengi ambao ni marafiki zetu, naye sio mwingine ni Kanoni Mafumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kanoni Mafumbi. Kanoni Mafumbi amekuwa karibu na sisi kwenye dayosisi yetu kwa mambo mengi sana. Nitataja mawili. Moja, ametusaidia sana kwenye idara ya fedha tangu tulipoanza dayosisi hii, na kwa sababu tunafahamu uzoefu wake na uwezo wake, tulimkaribisha na kumfanya kuwa sehemu ya watu wanaohusika nasi katika mambo ya fedha. Amekuja mara nyingi, hii sio mara ya kwanza, na tulimfanya yeye awe msimamizi wetu mkuu kwenye shughuli za fedha. Na wakati mwingine tulimuomba hata aje akae hapa. Kuna wakati alikuwa anakuja, anaweza kukaa siku 3 4, anaondoka kila mwezi.
Kwa hiyo nikakumbuka kwamba tunaye ndugu yetu pale, na mimi sikusita kumuomba ili aje ashirikiane pamoja nasi katika hii hatua ya mwisho, ijapokuwa kwa dharura. Amefanya hivyo jamani, si ndio? Si ndio amefanya? Amekuja. Kwa hiyo ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni mwenzetu, na amekuwa akitusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini jambo la pili ambalo hamfahamu wengi, Dayosisi ya Morogoro imefanya mambo makubwa kweli kweli kutusaidia kuchangia ujenzi wa nyumba ya askofu. Siri niwaambie, Baba Askofu kaniambia mwenyewe pia, moja ya watu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kusaidia hata zoezi hili lifanyike vizuri, yeye ni Vicar General katika dayosisi ile. Kwa hiyo anashughulika na wachungaji, kama ambavyo anafanya kazi kubwa kwenye dayosisi ya Morogoro kusimamia, kumsaidia askofu, kuwezesha mambo mbalimbali yafanyike kwa wachungaji, ndivyo alivyofanya kutusaidia sisi wa dayosisi ya Kiteto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dayosisi ya Morogoro wamechangia tayari, ndivyo nilivyoambiwa, wamekwisha changia tayari tupate mabati ya nyumba ya askofu wa Kiteto. Sio kitu cha sio ahadi, hapana, ni kitu ambacho kiko tayari, na waliniambia tulete fedha ambayo tumekwisha ipata yote kwa ajili ya bati za nyumba ya askofu. Nikasema hapana, zibaki hapo hapo, tukishapaua ni kwamba tunaenda kununua bati zinakuja kufanya kazi ya kupaua, kupiga bati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio mchungaji tu kutoka Dayosisi ya Morogoro, lakini ni mchungaji mwenzetu pia kwenye Dayosisi ya Kiteto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo nasimama hapa kumshukuru ndugu yangu Kanoni Mafumbi. Tunafahamiana, tulisoma pamoja Kongwa, ingawa yeye alikuwa mbele yetu. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Ana mchango mkubwa kwenye Kanisa Anglikana Tanzania, kwenye jimbo letu. Amefanya kazi kwenye madayosisi mengi, amekuwa baraka sana sana, kama ambavyo mnaona. Hata hapa amesimamia mchango kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi. Taarifa niliyoipata ni ya kufurahisha mno. Ninayo hiyo taarifa iko hapa kwa mchango ambao amesimamia na ninyi mmeshiriki kikamilifu kumuunga mkono na kufanya haya makubwa ambayo yamefanyika. Ndugu yangu Kanoni Mafumbi, tunapenda kukushukuru sana. Kukushukuru sana, asante sana. Tena ninaomba mpigie makofi kidogo. Ninamshukuru sana Baba Askofu Sehaba. Ana moyo wa ukarimu, moyo mwema mno mno. Katika maaskofu ambao ni wakarimu na wana moyo wa upendo wa dhati na wa kweli, Baba Askofu Sehaba ana mfano mzuri katika Dayosisi ya Morogoro. Ninaomba tunapomaliza, na wewe umetusindikiza mpaka hapa na umefanya kazi kubwa, ninaomba upeleke salamu zetu za upendo kwake na shukurani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo ametutia moyo katika maeneo yote mawili, kukuruhusu wewe uje, lakini pia vile vile kuchangia katika ujenzi wa nyumba ya askofu. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa Askofu Makundi alimwambia Mkorea mmoja, "Bwana, wewe hapa ni kwako Na akampa na kiwanja kwamba ukifa tutakuzika hapa. Sasa watu wakasema, sasa wewe ndo baba askofu unazitoa hizo ahadi alafu kesho unastaafu. Atakayezisimamia hizo ahadi ni nani? Si ndio jamani? Kanoni Mafumbi, Dayosisi ya Kiteto ni yako. Wewe ni sehemu ya Dayosisi ya Kiteto. Sasa kama ungekuwa naongeza ukanoni ningeongeza tena, niwaambie wewe sasa ni kanoni wetu wa Kiteto katika kanisa hili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na inawezekana, ndio. Kwa hiyo tunamfanya kuwa kanoni wa kanisa kuu hapa. Sasa hiyo askofu hata ajaye hawezi kuiondoa kwa sababu hana namna ya kuiondoa. Yeye ni kanoni wetu hapa wa kanisa kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na nitamwambia baba askofu, naambia baba askofu, hatuna zawadi ya kumshukuru na kumpongeza kubwa zaidi ya kusema tumpe nafasi hii ili awe sehemu ya kumbukumbu ya makanoni wa Dayosisi ya Kiteto. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sitaingia kwenye rekodi, sitaingia kwenye kumbukumbu, itadumu kuliko hata kama tungempa sijui nini. Hatuna kitu cha kumfanya ili aweze kukumbukwa, isipokuwa nadhani hii inaweza kuweka rekodi yetu vizuri katika makanoni wa Dayosisi ya Kiteto na yeye yumo. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawakumbusha wenzangu, tunao makanoni wengine hawako hapa, wako nje lakini ni sehemu ya makanoni wa Dayosisi ya Kiteto. Kwa hiyo na yeye ataingia kwenye orodha ya makanoni ambao hawamo kwenye dayosisi yetu hapa, lakini ni sehemu ya makanoni wetu wa Dayosisi ya Kiteto. Hilo la kwanza. La pili, basi tukuombe wewe pamoja na mwenzako mpokee kazawadi kadogo, kazawadi kadogo. Hicho kizawadi kidogo basi ninaomba msimame hapa wawapatie hicho kizawadi kidogo, na baada ya hapo tutakuwa tunawaruhusu ili mwende na mkafanye majukumu mengine.
Naomba
Lakini pia tunamshukuru sana ndugu yetu ambaye angeweza kukuchenga, maana yeye alikuwa na gari, angeweza kukwambia Kanoni, yani nina mambo mengi leo, lakini na yeye pia tunamshukuru sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hastaafu hivi karibuni, si ndio? Kwa hiyo njoo kwenye diocese na kwenye shughuli zako, tutembelee kwa muda ambao nipo, ninaweza kukutambulisha mbele Bwana, we mnamwangalia huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi ninaomba vile vizawadi kidogo vitolewe.
Tunaomba sekretarieti yetu, kamati ile nayo ituwakilishe, maana hapa wamekuja kwa ajili ya sinodi, ndio maana tunafanya ninyi mlioko huku. Vika na makamu wamemvisha kanoni, alafu na ile kamati kwa niaba yetu wote nayo ina haya. Bado naomba tuendelee, Baba Askofu.
Naam.
Hawa watu wamesafiri. Sasa nianze na hatua moja. Nianze na yule kabisa Alafu nitamalizia na mkubwa. Kwa sababu umesafiri ndugu yangu, naomba nikupe bahasha hii. Haina chochote humo ndani, lakini itakusafirisha. Itakusafirisha. Kanoni hii hapa nayo inaweza kukusafirisha. Yaani kwa namna ya pekee. Asante. Sasa kwa sababu mmekuja na gari, nayo gari mkaibandikie bahasha hii. Hiyo ya kwako, yule ya yule ikusafirishe, lakini hii ni ya gari. Wewe kaibandike kwenye gari.
Kama stika.
Kama stika hiyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sijui kama una neno lolote, kama hamna basi tutaweza kuwaruhusu.
Tuseme asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Labda kwa niaba ya mwenzangu, labda mwenzangu kwanza aseme asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba niseme tu asanteni na Mungu awabariki.
Mimi sasa niseme asante Baba Askofu, wewe na Dayosisi ya Kiteto kama ulivyosema na Dayosisi ya Morogoro, si marafiki tu, ni ndugu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao Bwana Yesu alituunganisha nao msalabani. Tumesikia kwamba wewe na wewe unatarajia kustaafu, lakini hata tukistaafu bado wewe utabaki kuwa ndugu yetu wa Dayosisi ya Morogoro, wewe pamoja na dayosisi yenyewe. Tunaamini hata huyo ajaye ataendeleza ushirikiano wa Dayosisi ya Morogoro, kwa sababu Dayosisi ya Morogoro kama nilivyosema, kule kuweka alama kubwa ya namna ile ya kuchangia nyumba ya askofu anayestaafu imeunganisha kitu kitakachodumu. Lakini sisi na familia yetu kama familia ya Kanoni Mafumbi, familia ya Baba Askofu Chambala, tumekuwa ndugu. Huo ndio ukweli, ni ndugu kabisa. Jimbo lina maaskofu wengi, lakini mmoja wapo ya maaskofu waliofika nyumbani kwetu ni Mama Chambala. Sio tu kufika, amekaa angalau siku mbili tatu kwetu. Wakati binti yao alipokuwa anasoma Morogoro alikuwa ameugua, na Baba Askofu aliponiambia, mimi na mke wangu tulienda kule bwenini ambako alikuwa anapanga, tukamchukua yule binti tukamleta nyumbani kwetu. Kwa Mama Chambala alikuja kukaa nyumbani kwetu kumuuguza binti, wakimuuguza na mke wangu. Lakini mke wangu pia ananiambia kwamba katika mama maaskofu anaowapenda mojawapo ni Mama Chambala. Aina ya mama yule imetugusa sana sisi. Lakini Baba Askofu amekuwa mkarimu kwangu mimi, alishaniandikia barua ya kuwa mshauri wa kifedha na leo kunipa ukanoni wa Dayosisi ya Kiteto. Ni zawadi kubwa sana. Baba Askofu, haya mambo ni ya Mungu na sisi ni watumishi wa Mungu, wala hatuna tunachokifanya kikubwa. Tunakuombea wewe na mama na familia mtakapostaafu mkapate maisha mema ya furaha, lakini tutaendeleza ushirikiano. Tutaendelea kuiombea Dayosisi ya Kiteto iendelee kukua na kuongezeka. Hata hivyo imetutia moyo sana kuwa nao. Kuna kitu tumejifunza kwamba sio kama mwaka ule 2011 nilipokuja. Leo Dayosisi ya Kiteto imebadilika sana. Dayosisi ya Kiteto imebadilika sana. Tunaamini utaiacha Dayosisi ya Kiteto vizuri kuliko ulivyoikuta. Kwa hiyo tunawaombea wenzetu, kweli wana kazi kubwa, tumeongea nao, basi tunaomba Mungu aendelee kuwabariki. Sisi hatuna cha kuwalipa sasa, ila tunawakaribisheni Morogoro, karibuni sana. Salamu ambazo tumepokea za Baba Askofu tutazifikisha, na Baba Askofu anajua tuko hapa na anatuombea sana. Nafikiri ameomba sana, nimwambia tuombee sana, kwa sababu tulikuja kama kwa dharura. Kwa hiyo alituombea sana na sisi tumefurahi sana. Asanteni kwa ukarimu, hii nilikuwa naipenda hii. Hii nilikuwa naipenda. Ukienda nyumbani kwa Baba Askofu unakuta vitu vya namna hii. Vingi vingi, yani unatamani sana. Na hii nitaenda nalo kwenye gari hii. Nitaenda nalo. Mungu awabariki sana. Asanteni baba, tuwaachie muendelee kumalizia sinodi na sisi mtuombee sasa.
Tunahitaji maombi tu tunapoanza sasa safari. Asanteni, Mungu awabariki.
Naomba tupate picha ya pamoja ya